Jina langu ni Pastor Edward. Mimi ndiye pastor wa kanisa hili. Ni Mathare Central hii na ni mojawapo ya kanisa letu katika wilaya yetu ya Eastleigh.
Nimeona wewe ndio umekuwa umesimamia hii shughuli kabisa kuanzia asubuhi ama kuanzia ile masaa ilianza mpaka wakati wa sasa. Je, wewe ni umeshughulika shughuli gani katika kunadi nyimbo hizi za Central Choir?
Sehemu langu ni kuwaelekeza ili kuhakikisha kwamba uimbaji wao unatia fora zaidi, lakini cha msingi uimbaji wao, jukumu langu ni kuhakikisha kwamba unaenenda na maandiko ama ile tunaitanga the Adventist theology. Kwa hivyo tunahakikisha kwamba nyimbo zetu zinaambatana na mafundisho ya Biblia. Kwa hivyo kazi yangu ni kuhakikisha kwamba uimbaji wao umefuata misingi na kanuni ya Biblia. Yeah.
Na kabla mchoweza kunadi nyimbo, huwa mnakuwa na nafasi ya kufuatilia ama kuangalia zile nyimbo, kujua ujumbe ambao uliomo kabla mchoweza kuzinadi, ama ninyi mnazipata kwenye jukwaa tu?
Ujumbe huu lazima tuzingatie, kwa sababu mara nyingi utapata kuna baadhi ya wanakwaya kwingine, sisemi hapa, but kwingine ambapo unaweza pata ya kwamba the message ambayo unapata katika wimbo haina ukweli katika Biblia. Kwa hivyo sisi huwa tunahakikisha kwamba uimbaji wetu unaambatana na mafundisho kikamilifu ya Biblia.
Tuseme kwamba kabla ya siku ya leo, hizi nyimbo ulikuwa tayari ushazisikiza, si kwamba umesikiza kwenye jukwaa?
Hizi nyimbo tayari nimeshazisikiza, na ndio naona wakati nilipokuwa nazungumza hapa mbele niliwarecommend nikasema ya kwamba nyimbo zao zimejengwa katika misingi ya Biblia. Kwa hivyo bila shaka hata wakati wanaenda kulodge, wana lodge nyimbo ambazo tayari nimesha kuzisikiza tayari. Yeah.
Na kibwagizo umesema kwamba nitakusifu. Nitakusifu ina maana gani?
Nitakusifu inahusu tu kumsifu Mwenyezi Mungu, kwa maana uimbaji wote ni lazima ulenge kumsifu Mwenyezi Mungu, kumtukuza. Kwa hivyo nitakusifu ina maana ya kwamba tu ni kusifu Mwenyezi Mungu. Yeah, ina maana tu kumsifu Mungu na ina ujumbe ambao unahusu Mungu mwenyewe, jinsi anastahili kusifiwa na kutukuzwa kama muumbaji wa vitu vyote, because it is within God's prerogatives that he alone should be worshipped. It is within his entitlement that God alone should be worshipped. Yeah.
Na ni shughuli tu, hii shughuli hii umefanya tu kwa hii kanisa ama umefanya katika makanisa mengine tofauti?
Makanisa yetu yote tunazingatia mambo haya. Ukitembea katika kanisa zetu zote utagundua ya kwamba uimbaji wetu unazingatia masuala haya. Kwa hivyo naweza waelekeza katika YouTube channels za makanisa yote katika mtaa wetu, na utagundua ya kwamba uimbaji wetu una tofauti sana na uimbaji wa kwingine. Yeah, katika makanisa yetu yote manne katika mtaa wetu wa Eastleigh, hii ni swala ambalo tunalizingatia sana. Kwa hivyo uimbaji wa kila kanisa nimeufuatilia kwa ukaribu ili kuhakikisha kwamba mahala ninaweza kuwaelekeza, kuwakosoa, kuwaelekeza ili ujumbe uambatane na jinsi ambavyo mafundisho ya Biblia ilivyo. Hilo nalo nimejaribu kabisa kuhakikisha kwamba uimbaji wetu haujapotoka kwa njia moja ama nyingine.
Ni lipi ambalo nasaambia waimbaji wengine labda ambao wachaweza kufika hapa ama kuna wengine bado wanajiandaa, kuna watu wale ambao pia wanapenda kwamba waweze kujiunga na kanisa kama hili ama kujiunga na kwaya ili kuendeleza uimbaji?
Jambo ambalo ningependa kuambia waimbaji wengine sehemu yoyote ile katika sehemu yetu ya Kenya ni ya kwamba uimbaji ni jambo zuri. Bora uimbaji wetu tuimbe kwa akili, uwe ni uimbaji wa hekima, tuhakikisha kwamba ujumbe tunaoweka katika nyimbo zetu ni ujumbe ambao unamtukuza Mungu. Kwa hivyo kwa waimbaji wote tunaheshimu jambo mnalolifanya, kwa sababu sisi kama wachungaji pasipo sehemu yenu pia hatuwezi peke yetu. Lakini mnapoweka juhudi katika swala lenu la uimbaji, utapata kwamba pia ujumbe utawafikia wengi kwa njia ya uimbaji. Kwa hivyo ningependa kuwasihi waimbaji wote wajihusishe kikamilifu katika swala hili kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Na ni ninyi ukuja tu kuangalia nyimbo na kuweza kuziweka laini ama kuna usaidizi mwingine ambao mnaofanya?
Sisi kando na kuziweka laini tunawaombea, na kando na kuwaombea pia tunawaelekeza haswa kwa utaratibu unaostahili, kwa sababu jukumu langu ni kuhakikisha kwamba waimbaji wetu na katika kanisa letu wanazingatia utaratibu katika kanisa letu. Kwa hivyo pia tunahakikisha kwamba waimbaji wetu wanafuata mpangilio wa kanisa, wasije wakaenda kinyume na kanuni katika Kanisa letu, kwa sababu kanisa letu ni kanisa la mpangilio na ni kanisa lenye utaratibu. Kwa hivyo inakuwa ni kazi yangu kuhakikisha ya kwamba wanafuata sheria za kanisa, the church procedures, kwa sababu lazima utaratibu ufuatwe. Kwa hivyo mimi langu ni kuhakikisha kwamba wafanyi mambo kiholela holela, bali wanazingatia mafundisho jinsi ambavyo kanisa letu linavyotushauri wakati wote.
Na hizi nyimbo mara nyingi wanarekodi kwenye studio na ina karimu labda pesa mingi. Kuna vile huwa mnawasaidia ama wao wenyewe wanajipanga?
Vijana wanajaribu sana, wacha niseme vijana wanajaribu sana. Miongoni mwao huwa wanachangisha pesa miongoni mwao kuhakikisha kwamba swala kama hili wanalifanya. Huenda wanafikia marafiki, watu wa karibu nao ambao wako tayari kuwasaidia kuona ya kwamba ujumbe huu umewasilishwa kupitia njia ya uimbaji. Kwa hivyo wao wenyewe wanajipanga, wanapitia pia kwa washiriki, wanaangalia, wana identify some of the members in the church na wanawasaidia kuona ya kwamba wamerekodi nyimbo zao.
Na sauti labda wewe pia unaweza kuwa ni mwimbaji ama wewe sio mwimbaji?
Mimi kando na kuhubiri tena kufundisha, mimi huimba tu, huimba ya. Mimi ni mwimbaji lakini sio kwa kwaya, bali ninafurahia nyimbo zao, hasa ujumbe ambao unaupata katika nyimbo zao. Ninafurahia sana mambo kama yale.
Tuseme kwamba hauna sauti special ambayo unasaimba, lakini wewe unaimba tu, bora umetoa sauti.
Sauti ninayo. Hiyo ninayozungumza nayo ni sauti. Naweza ibadilisha na ikawa pia ni sauti ya muziki. Aha.
Tunafikia mwisho na napenda kwamba uweze kuwa na wakati mwema.
Asante na watakia kila laheri.
Asante sana.
Asante, thank you.
Haya.
Okay. Unataka hiyo? Okay. Sawa sawa.